Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mara baada ya mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo ambao ulikuwa unazikutanisha timu mbili, timu ya Mtibwa Sugar wakiwa nyumbani wakiwaalika timu ya Yanga Sports Club kwenye dimba la Jamhuri mkoani Dodoma, ambapo Yanga walikuwa ugenini. Mchezo huo uliweza kutamatika ndani ya dakika 90 kwa sare ya kufungana chuma 1-1 na kuwafanya kila timu hapa kuweza kuondoka na alama 1-1. Ni matokeo mazuri kwa namna nyingine kutokea kwenye timu ya Mtibwa Sugar, lakini naamini ni matokeo mabaya kwa upande wa timu ya Yanga Sports Club kwenye zile mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sasa mara baada ya matokeo hayo kuweza kupatikana, kumeweza kumuibua afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa pale Instagram ameweza kushare posti na caption inayosomeka ya kwamba kesho twende tukajitutumue tupate ushindi inshallah. Hiyo ndio posti na caption ambayo ameweza kuishare afisa habari huyo. Kama ninavyofahamu, klabu ya Simba kesho atakuwa na mchezo dhidi ya timu ya TRA United kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo kwenye majira ya saa 1 kamili za usiku. Ikitokea klabu ya Simba ataibuka na ushindi, atapunguza ile gepu la alama ya kuachana kati yake dhidi ya mtani wake wa jadi Yanga Sports Club mara baada ya siku hii ya leo kuweza kupata sare dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar. Na maoni gani wa michezo wangu kuhusiana na hiki? Ndio tuandikie kupitia sehemu ya comment, bila kusahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu.